Katika kongamano lililokutanisha wanataaluma kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini kujadili kuhusiana na ushirikiano kati ya vyuo pamoja na viwanda na kufadhiliwa na Royal Academy kutoka Uingereza, kaimu naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia masuala ya utafiti Profesa Nelson Boniface amesema kuwa kupitia kamati iliyoundwa kwa kuwashirikisha wadau wa viwanda, serikali na mashirika mbalimbali itaenda kuwa na tija katika kuzalisha wahitimu watakaoajirika.
Serikali na vile vile inasapoti juhudi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tumeona mwezi uliopita tumeunda kamati kwa ajili ya kukishauri chuo ambayo inahusisha wadau kutoka katika viwanda, serikali na mashirika mbalimbali ambao watafanya kazi na sisi ili wanafunzi wetu watambue matatizo au changamoto zilizopo kwenye jamii na teknolojia na jinsi ambavyo viwanda vinafanya kazi na yale tunayowafundisha yaendane na mahitaji ya jamii. Kwa hiyo mitaala yetu inaelekea huko. Kwa hiyo ili kongamano la siku moja limelenga katika kuunganisha vyuo vyetu, katika kuunganisha private sector. Leo tumeona mpaka ERB ni Engineers Registration Board wako hapa wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu namna ambavyo mainjinia pamoja na wahitimu mbalimbali katika vyuo vyetu watakuwa na mahusiano mazuri na private sector.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo Profesa Bavo Nyichomba amesema kuwa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulikuwepo kwa upande wa wanafunzi, lakini kupitia mradi huo wa kuwapeleka walimu huko katika viwanda utaenda kuleta tija.
Wanafunzi, lakini sasa hii program nayo inakwenda sasa, tunapeleka walimu hasa hao ambayo ni walimu wenye umri mdogo ambao wanaingia kufundisha lakini hawana ujuzi wa kutosha katika mambo ya kazi za mikono. Hii ndio program mpya kuwapeleka walimu, lakini walimu wanapokwenda kule vile vile sio kwamba wanaenda kujifunza tu, wanaenda kushirikiana na wanafunzi ambao tumepeleka viwandani ili waweze kutatua matatizo ya kiwanda, lakini hawatafanya wenyewe, watafanya pamoja na watu ambao wako viwandani, kuliko jinsi tulivyokuwa tumezoea kwamba tunakaa tu tunawaza matatizo ya viwanda na tunakuja na ubunifu, utafiti, wakati watu wa viwanda hawana habari. Lakini kama tutakuwa tunafanya toka mwanzoni na wao wote tunashirikiana, na si ajabu wao wanaongoza njia hizi nani zetu, tafiti zetu zitachukuliwa kirahisi kuliko wewe unaamua tu alafu unawapelekea kiwandani. Wewe ni nani? Yani una akili sana kuliko wao. Hata wote tuko pamoja, tushirikiane na wanafunzi, kwa kuwa watakuwa wakati wamepelekwa viwandani, watashirikiana na hao walimu, watashirikiana na watu wa viwanda, tutakuja na kitu ambacho product inayotoka pale ni product ambayo inaenda kutatua tatizo la kitaifa.
Aidha, Melina Martin, meneja Africa at the Royal Academy of Engineering, amezungumzia kuhusiana na ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sambamba na kuhusiana na wahitimu katika soko la ajira.
Academia goes to industry with problems, industry just focuses on profits because that's the essence of the business. But the intention is to make them understand that there is a twofold benefit, because when industry has problems, they will go to academia in order to solve them together. So the intention, as I said, is to focus on the gains and see this as a win-win opportunity for both sides. Because at the end of the day, industry employs the graduates that are out of university. And if universities are not in constant talk with industry, they don't get a sense of what are the needs and what are the gaps. So that conversation allows for industry to hire engineers that are competent, that have the necessary skills, and that can improve and upskill themselves constantly.
Naye mkuu wa idara ya ushauri wa kitaaluma MUST, Mhandisi Lilian Kawala amesema kuwa Naye mkuu wa idara ya ushauri wa kitaaluma MUST, Mhandisi Lilian Kawala amesema kuwa kuna gepu kubwa kati ya wahitimu na soko la ajira, hivyo ushirikiano na viwanda utaenda kutatua changamoto iliyopo.
Ni nzuri kwa sababu inaongeza mashirikiano na mahusiano mazuri kati ya vyuo vikuu na viwanda. Lengo kubwa ni kwamba tunataka walimu wengi au lecturers wengi ambao wanafundisha wawe na uelewa na uzoefu kutoka kwenye viwanda. Kwa hiyo programu hii itakuja kutusaidia baada ya kuwa launched leo. Kuna among of staff watachukuliwa kupelekwa viwandani kwa ajili ya kuwa trained, kwa sababu kuna gap kubwa sasa hivi, vitu tunavyofundisha kutoka vyuo vikuu haviendani na soko la ajira.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.